Must manage unnecessary expenditure. This is not your money. This is farmers' money. You must have it in your mind always. Yeah? Mambo ya uchaguzi, mimi nimefurahi ya kwamba unajua uchaguzi, sisi wote tuko hapa kwa sababu ya uchaguzi. So hakuna siku ya kusongesha, hakuna kusongeza uchaguzi. Yetu ikifika tunang'ang'ana, tunafanya. Eh? So yenu ikifika, please kila mtu aingie kwa mlolongo, tunyoroshane, alafu tuendelee. So sijui kwa nini watu wanasema ati kuna watu hawataki uchaguzi nini nini, sijui kwa nini wanasema, lakini nimesikia kutoka mwenyekiti, nimesikia kutoka ndugu yangu kutoka Butere, nimesikia kutoka wengine, hata Kagombe amesema mko tayari kwa uchaguzi. Then there is no problem. Yeah, so tuendeni kwa uchaguzi kwa sababu nafasi ambazo tuko nazo ni ya wananchi, na wananchi wakulima ndio watasema, si ndio? So I think there shouldn't be any quarrel. I think the way it was agreed by all the stakeholders, let us have elections, let the farmers make a choice. Na mimi pia nataka niwaulize wakulima wachague watu wenye wako na uwezo ya kusimamia mali yao. People with integrity, people who understand the farmer issues, and people who cannot be compromised, you know? Kwa sababu wakulima pia lazima wawe waangalifu, wachague watu wenye wako na msimamo sawasawa, watu ambao wana sio watu ambao mambo yao inaenda kombo kombo, straightforward people who can take care of their interests. So tufanye kazi hivyo, na vile vile tutaona pia tuondoe ugomvi kati ya KTDA na Tea Board. We want to find a place where we can all work together for the farmers. Unajua board ya KTDA ndio arm ya serikali ya kusaidia kufanya regulation ya hiyo sekta. Ya Tea Board, sorry, ya Tea Board ndio inanisaidia kufanya regulation ya hiyo sekta, na kama kuna matatizo mnatueleza so that turekebishe. Mwisho.